Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Tumshukuru Allah jalla jalaluhu kwanza kwa siha na afya ambayo ni moja katika aghla ni'amillah allati yun'imuha alaina. Moja katika watu wema aliwahi kumwambia mwanawe, ya bunayya laqad dhuqtu at-tayyibati kullaha falam ajid ahla min al-afiya. Kwa utukufu na ukubwa wa neema ya siha na afya, mpaka Mtume alikuwa akimwambia ami yake, salillah al-afia, muombe Mungu akupe afya. Na afya sio afya ya siha peke yake. Afya ni kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu atakuepusha nacho kibaya. Kukuepusha na kumaasi ni afya, kukuepusha na maradhi ni afya, kukuepusha na moto ni afya, kukuepusha na aibu ni afya, kukuepusha na vitimbi na mambo kadha wa kadha, zote hizo ni afya. Sallallahu al-afia falam yu'tihi Allahu shay'an ahadan ba'da al-islami wal-imani kal-afia. Kama kuna neema kubwa baada ya imani na Uislamu ni mtu kupewa al-afia. Basi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa siha na afya ambayo ni moja katika vitu muhimu tusivyovijua thamani yake. Wanasema wazungu, you don't know what you have until you lose it. Huwezi ukajua thamani ya ulichonacho mara nyingi mpaka ukikose. Na mara nyingi sana sisi huwa tunajua thamani ya kitu tukikikosa. Na siha na afya maadamu ni wazima huwa hatuijui thamani yake, lakini tunapokuwa wagonjwa tunaitafuta sasa siha, hospitali hii, safari hii, hapa hapa pale, ndipo tunapojua nini thamani ya afya. Wal afiyatu katajin ala ruusi al-asihha la ya'rifu thamanaha illa al-marda. Na hiyo siha ni kama mfano wa kofia ya kifalme katika vichwa vya wenye siha, haoni uzuri wake kofia ile mwenyewe aliyoivaa isipokuwa wale wanaomtizama. Kwa hiyo siha haijui thamani yake isipokuwa mgonjwa. Wagonjwa ndio wanaweza kukwambia nini maana ya siha na afya, lakini mwenye afya anarukaruka kule, anakwenda kule, na huenda pia ikamghuri afya yake, akaumiza wenzake, akadhulumu wenzake, akawafanyia ya kupwa na ya kujaa wenzake, kwa sababu ni mzima wa afya. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, a'dhamu sadaqa an tatasaddaqa wa anta sahihun shahihun ta'mulu alghina takhsha alfaqr. Sadaka bora miongoni mwa sadaka zenye kufuzu kabisa ni ile mtu anayoitoa sadaka yake yeye mwenyewe akiwa ni mzima wa afya, yubukheri pale anapotoa akiwa na afya ni mzima, kisha anapokuwa anatamani kuongeza akaunti yake kutoka kiwango fulani kwenda kiwango fulani, kisha akiwa anaogopea kufilisika. Hii katika situation kama hizi, ukitoa sadaka yako inakuwa bora. Ukitoa ukiwa na afya, ukitoa ukiwa unatamani kuongezeka mali yako, ukitoa ukiwa unaogopa ubakhili, kwa sababu hizi ni nyakati ambazo mwanadamu huwa uchamungu wake kidogo una matata. Anapokuwa na siha anajiona hafi, anapokuwa anatamani kuongeza tena mali yake kutoa inakuwa ni tabu, anapoogopea ubakhili kutoa inakuwa ni tabu. Sasa nyakati hizo ndo unatakiwa utoe, inakuwa nini? Afdalu sadaqa. Ikhwata al-imani wal-islam, kama unaungana nasi katika kipindi hiki cha Daulatul Uthmaniya, tarikhi ya baadhi ya qadatuha, tambua kwamba tunamzungumza Muhammadul Fatih. La tuftahunna al-Qustantiniya. Mtume aliwahi kusema katika hadithi alladhi rawahu Ahmad, mtaufungua mji wa Constantine, fa ni'ma al-jayshu jayshuha wa ni'ma al-amiru dhalika al-amir.
Jeshi bora litakuwa jeshi litakao kwenda kufungua mji wa Konstantinia, na amiri bora mzuri mwema atakuwa amiri huyo. Hapa tumefika, tunamzungumza kijana huyu Sultan Muhammad Thani, pia anaitwa Muhammadul Fatih, na akaitwa Fatih kwa sababu sharafu hii ya kufungua Madinati al-Qustantiniya ambayo leo inajulikana kama Istanbul, alikuwa ni yeye ndo akaitwa Fatih, ni nickname hiyo Fatih, lakini mwenyewe anaitwa Muhammad Thani ibn Sultan al-Murad ibn Sultan Bayazid ibn Sultan Muhammad al-Jalabi ibn Sultan Murad ibn Sultan Orkhan ibn Sultan Uthman ibn Sultan Ertugrul, ambao wote ndio mababa wa huyu kijana ambaye tukimhesabu tunakuja kumpata ni sultani wa saba baada ya Uthman na Orkhan na Murad na Bayazid na Muhammad al-Jalabi na Sultan Murad na yeye Muhammad al-Fatih. Kijana huyu alichochewa chochewa sana na mwalimu wake Aqshamsuddin kutokea akiwa mdogo juu ya suala hili kwamba unaiona hii hadithi ya Mtume kwamba utafunguliwa mji wa Konstantinia, mimi naona kwamba wewe ndiye amiri atakayekwenda kuufungua mji huu, jiandae mapema. Na alikuwa kila siku akimpa maanawiyat na support, ilhali kijana huyu ni mdogo kabisa. Tumeona amepewa madaraka akiwa na umri wa miaka 14, amepelekwa Magnesia kama walii kule, amekwenda akapewa utawala wote na baba yake Sultan, baba yake Murad, Sultan Murad, akiwa na umri wa miaka 14, na hali kama hii ikamfanya yeye kuweza kupata mapema ile experience ya kuwa kiongozi. Sultan Muhammad al-Fatih alitizama vizuri sana historia. Limadha lam tuftah al-Qustantiniya? Ili swali muarikhina wanasema alijiuliza sana kijana huyu. Kumbuka hapa sisi tunamzungumzia kijana mdogo, hajapinduka miaka 20, kijana ambaye anawaza anataka kwenda kuufungua mji huu, lakini anazitafuta asbab ni kwa nini muhawalati alfath ya madinati alqistantiniya jawazat 11 marra, mbona mara 11 juyusu alislamia hasarat hadhihi albilad walam taftahha? Kwa nini mara 11 zote hii majeshi ya Kiislamu yalishindwa? Je, yalikuwa hayana silaha? Je, walikuwa viongozi wake tofauti gani na mimi? Kwa nini haya maswala haya alikuwa anajiuliza sana. Akajiuliza, hatimaye akaondokea pale na majibu. Akaona lazima kuwe kuna mipango. Kila kitu ni mipango. Vijana, hii historia ya Muhammad al-Fatih nimeitoa hasa kwa sababu ya kuwalenga nyinyi ambao mna umri wa miaka 15, 18, 25. Ma huwa mashru'ukum? Mnafanya nini katika masharii zenu za kujiendeleza kidini, hata kidunia? Una project gani? Una mitizamo gani? Hata katika mji wako, msikiti wako unaoswali wewe na imamu wako, mnaangalia nini vision zenu? Mna mission gani? Au ni kula na kulala na kustarehe na kwenda huku na kurudi kule? Una nini unachokifikiria? Unataka kuanzisha kitu gani kizuri chenye kuleta manufaa katika dini yako, katika jamii yako, hata katika maisha yako ya kidunia? Sisi tuko duniani na Mwenyezi Mungu anatuambia rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, kwamba si vibaya ukiomba mazuri katika dunia. Naam, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahum fil akhirati min khalaq. Makafiri wao utaka dunia tu, hawataki kitu akhira. Lakini Mwenyezi Mungu, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Wao wanasema sisi tunataka duniani tu, huko akhira hawana fungu. Lakini wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun.
mimma kasabu. Hawa ndo Mwenyezi Mungu anawapenda. Tuko duniani, tutafute dunia. Tunaelekea akhira, tujue huko tunakoelekea kuna hitaji nini. Kwa hiyo sio vibaya kijana akajiwekeza akafanya yake ya akhira. Hata Qarun, Allah subhanahu wa ta'ala katika kumpa mali zote alizompa ambazo zilikuwa funguo zake tu zinabebwa na ngamia au watu 40, funguo za hazina. Sikwambii mali zenyewe zilikuwa kiasi gani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimwambiaje? Wala tansa nasibaka minad dunya, tumia wewe kwa ajili ya kutoa mali hizo katika kheri, lakini usisahau kuenjoy katika sehemu yako ya dunia. Maadamu uko duniani utahitaji nyumba, utahitaji gari, utahitaji nguo, utahitaji vitu vya dunia. Naam, utahitaji sehemu katika dunia. Uko duniani eti. Kwa hiyo la tansa nasibak, usisahau sehemu yako ya kidunia. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia huyu kijana mdogo kabisa, kwanza akafikiri, lima lam yaftahuha, kwa nini haukufungua mji huu ukawa daula islamia, baladan islamia? Kwa nini walishindwaje? Akakuta zile faragha zilizokuwepo na makosa labda irtakabuha, au akakuta baadhi ya udhaifu fulani fulani, akaona nitengeze hapa, nifanye hiki, nifanye. Akaanza kutengeneza. Kwanza aliandaa jeshi kubwa 250,000 jundi, yani rubu milion jund, 250,000 jeshi akaandaa, akawa na wanajeshi hao. Na kulikuwa kuna jeshi katika jeshi la Bani Uthman linaitwa Al-Inkishariyuna. Jeshi al-Inkishari, Waislamu walipokuwa wanakwenda katika baadhi ya vita kupigana na maadui zao, kulikuwa kunapatikana vijana. Wale vijana walikuwa wanalelewa katika sultana, ile dola ya Kiislamu, wanalelewa, wanakuwa ni kama watoto wa sultan, kama wanakaa boarding, wanakuja wale wanakulia katika furusia na basala ya hali ya juu, wanakuwa mashujaa kweli kweli. Ndio jeshi hili linaitwa Linkisharia, lilikuwa linatafuna kweli kweli maadui na walikuwa wana hamasa. Likaundwa jeshi, alafu akaanza kutumia silaha. Kulikuwa na bwana mmoja akiitwa Muslihuddin. Muslihuddin huyu alikuwa ni kama muhandisi wa kutengeneza baadhi ya silaha, lakini ilikuwa kama haitoshi kwake, akaazima mtu kutoka Majar, kutoka Hungary, akaja mzungu akawa ni wenye kushirikiana naye, wakamlipa kile anachokihitaji, akampa imkaniyati zote. Huyu mzungu akiitwa Orian, wengine wakimwita Orban. Huyu bwana ndiye aliyetawala, alikuwa ni injinia wa kutengeneza vile vitu vinaitwa madafa. Madafa ni ile mizinga ya kurusha makombora wakati huo. Angalia, ukisoma historia hii ya Bani Uthman, hata ukienda Istanbul leo utaikuta imelala ile baadhi ya madafi hizi, mizinga hii, na ndiye aliyetengeneza ule mzinga mkubwa ulikuwa ulipewa jina la Midfaiya au Madafi Sultan, umepewa jina la Sultan. Mzinga ulikuwa ni mzito miati al-atnan, hundreds of tons uzito wake. Ilikuwa likitupa tufe moja, tufe moja lilikuwa lina kilo 1500 linalotupwa na mzinga huu, alafu likiruka umbali wa maili moja. Ndo makombora kama ya leo tunayoita damaru shamil au weapon of mass destruction. Ilikuwa ndo wakati huo likaundwa ili madafi. Tufe moja likirushwa likirembewa linakwenda zaidi ya maili moja, tena lina uzito wa 150, 1500 kilogram, 1500 kilogram, linakwenda urefu wa, alafu linatoa sauti inaogofya ya kutisha. Hizi silaha hizi zikawa ziko tayari. Capital city yake Muhammad al-Fatih iko Adarna. Adarna ni mji ambao ndio ilikuwa kama ndo mji mkuu wa hawa Turuki. Kwa hiyo hizi silaha zinazotengezwa zote zimetengezwa zikiwa Adarna. Sasa zitatoka Adarna ziletwe Istanbul huku kwenye mapambano kwa Konstantini. Maandalizi yanaanda. Akatengeneza 400 sufun, majahazi 400.
za kubeba wanajeshi huku na huku, na mabahara wale sailors, mabaharia wakaundwa kwa kivita kama jeshi nevi la baharini. 400 sufun hizi zinakwenda, kwa sababu hichi kisiwa au huu mji wa Istanbul hapa huku kuna bahari. Hata ukiutizama kwa picha utaona kuna bridge kubwa inapita, inatoka huku inakwenda inaunganisha ile sehemu inayokwenda kule ni sehemu ya Ulaya, huku ni Anatolia. Kwa hiyo Asia Sughra, Asia ndogo. Kwa hiyo kuna unganisho sasa ile sehemu ile, na kuna sehemu wakiita Madhiq al-Bosphor, Khalij al-Arabi, yani Qarn al-Arabi, hizi ya pili, Madhiq al-Bosphor na Khalij al-Arabi na Bahru Marmara, ile bahari inaitwa Marmara. Hizi sehemu tatu zote ni baharini. Kwa hiyo ukitaka kuuvamia Konstantinia, sehemu kubwa lazima usafirie baharini, uje na baharini. Sasa hii bahari yenyewe hii inayoitwa Karne Dhahabi ndo kama kwenye bawab, kwenye gate, mlango pale, Makonstantini walipaeka minyororo mikubwa ambayo ilikuwa kila safina na meli na jahazi linalopita pale, kama hawalitambui linakuwa kama limewekewa gate. Kwa hiyo mpaka wawasiliane wajue ni nani huyu, ikiwa ni la kwao, ni watu wao, ile minyororo inaondoshwa, alafu meli inapita. Ikiwa ni maadui, mnakwamia pale Karne Dhahabi, hamuingii ndani. Alafu kuna sehemu nyingine nyingi, kuna ngome zile fort, kama hapa kwetu ngome Kongo hizi, basi ilikuwa ule mzinga ile mji wa Constantine una ngome za kivita hatari ambazo ukija wewe na meli zako na nini mnabomolewa kabla hamjafika, na ni ngumu kufunguliwa. Na tumesema katika mwanzo wa kipindi hiki kwamba ilikuwa ni ahsanul husuni katika miji yote ulimwenguni, ngome zilizokuwa ngumu kuzifungua ulikuwa mji huu. Muhammad al-Fatih akatengeneza madafih hizi, midfaia hizi nimewasifia tufe linalotupwa pale lina 1500 kilo. Sasa ili lenyewe mzinga uliotengenezwa miat al-atnan, hundreds of tons, lazima kupelekwa mpaka Turkia. Kuna kazi wanasema kulikuwa kuna wanyama nyati kama vile ng'ombe, wanafanana sana wanyama ng'ombe wa pori wale wanaitwa nyati, jamus kwa Kiarabu, walikuwa wanafika 60, wakafungashwa kulibeba hili na kuliburura, na huku kuna wanajeshi 100 na huku 100, wanajeshi 200 wakawa wana kama kulitizama vizuri namna linavyo lisende kulia kushoto lisiyumbe, na nyati wanaliburura kutoka Edirne mpaka Istanbuli miezi miwili ilichukuliwa kubururwa kidogo kidogo kupelekwa, alafu zilipofika na mizinga mingine mingine midogo midogo ikaelekezwa katika sehemu zile zilizokuwa ni point muhimu za kupigwa yale makombora. Moja lilielekezwa sehemu inaitwa Topkapi Saray. Topkapi Saray ndio pale kama ikulu. Ukienda mji wa Istanbul utatembelea lazima pale kama unataka kujua maalimu ya mji huu na uzuri wake. Watalii wengi wengi, na by the way Turki ni moja katika nchi zinazoongoza kwa utalii. Kutokana na haya tunayoyazungumza yote yapo mpaka leo. Hivi vitu ninavyovitaja mimi hapa utakwenda utaviona vipo mpaka sasa hivi wamevi. Sasa hili zinga kubwa hili linaloitwa Sultani hili lilikuwa limeelekezwa katika upande ule wa Babul Ali. Babul Ali ndio pale Topkapi Saray. Na Babul Ali ni Kiarabu, yani mlango wa mrefu, na ukienda mlango wake kweli ni mrefu. Huu mlango wa Baitul Ajaib kama mnauona pale, kama umewahi kwenda katika Baitul Ajaib basi ni kama ule, lakini Babul Ali ni mrefu zaidi, mkubwa zaidi. Uko pale ndo unaingia Topkapi, kama ikulu ile ya zamani, na wafalme wengi wa Bani Uthman baadaye waliishi pale, wakaishi pale, akina hata Suleiman Khan au Suleiman Al-Kanuni alifanya pale. Kanuni ni mfalme wa 10 baada ya Muhammad al-Fatih. Alikuja Bayazid, akaja Salim, akaja Suleiman al-Qanuni, baadaye akaja Salim al-Awwal mwanawe Suleiman al-Qanuni, baadaye akaja Bayazid al-Thalith, baadaye akaja Muhammad, mpaka na kuendelea. Kwa hiyo wengi wao walikaa hapa katika hili jiji, jumba linaloitwa Topkapi Saray. Muhammad al-Fatih hakuacha tu Jambo la kutengeneza madafe na kuunda jeshi na majahazi 400 au masafina 400 alitengeneza. Alafu hili jeshi akawa kila wakati analitia mori na kulipa maneno ya hamasa, akiwasomea aya za Qur'ani. Ni hafidhul Qur'an, ni mshairi wa Kiarabu, ni mtu anazungumza lugha zaidi ya 9, ni mtoto mdogo chini ya miaka 25 ambaye watu walisema katika dua zao za maombi yao makanisani, mkimwombea mfalme wenu Mungu msisahau kuomba duniani asije tena mtu kama huyu, wala asitokee tena kwa balaa alizozisababisha kwetu, asije tena katika dunia ya leo. Muhammadul Fatih akaja mpaka kuitizama ile Istanbul na Constantinia. Strategy, watu wenye vita na view ya vita huwa wanatizama tutakaa wapi, tutashambulia wapi, tutajificha wapi, njia gani tutapita, vyombo vyetu vitapitia wapi. Akatizama vizuri, akaona sehemu pale, akaamrisha ijengwe fort nyingine, ijengwe ngome. Ikajengwa hii ngome, wanasema ilijengwa kwa muda wa miezi 6, na wakaiona wale Byzantine, watu wa Rome, kwamba anajenga na pale ni hatari. Inasemekana wakati anajenga ile, wakawa wanampa pesa, wanamwambia sisi tutakupa kila unachokihitaji. Maana vita hapo tayari vimeshaanza anza, ili usijenge pale, usifanye kitu chochote, yote alikataa. Akawa ni mwenye kutengeneza ngome ile ambayo ukiwa unaangalia baharini kule, na iko karibu na ngome nyingine ambayo alijenga Sultan Bayazid, babu yake huyu Sultan Bayazid ibn Sultan al-Murad, ambaye mzazi wa Muhammad al-Fatih. Ikajengwa pale mpaka leo ipo, mpaka sasa ukienda Uturuki utaiona, urefu wa mita 82 juu, iko pale. Kisha baada ya hapo Sultan Muhammad al-Fatih, jeshi likaanza kuja zake Istanbul kwa ajili ya mapambano. Liliingia mwezi wa Aprili tarehe 6 mwaka 1453, yani 1453. Mwaka huu tunaohesabu wa 2022, mwaka huu wa Kimasihi, April 6, 1453, jeshi la Muhammad al-Fatih lilifika Istanbul, wakati huo ikijulikana kama Constantinople au Constantinia, mfalme wao akiitwa Constantine, na yeye ndo lakabu yao hiyo. Ni madhehebu haya ya Kiorthodoksi ambao wakati huo ndio huko Venetia, Russia, kote huko huko. Alipofika baba Constantine alikwenda kanisani, kanisa lao kubwa pale, na ndio kanisa kubwa na ndio makao makuu la Orthodox, ikiitwa Aya Sofia wenyewe wakilita pale. Mpaka leo lipo, mpaka sasa tunapozungumza lipo Aya Sofia. Ukiingia ndani ukilitizama namna ilivyokuwa dhakhm, yani utashangaa jinsi ya mimari. Wenyewe wanaita huu mji wanaita Qiblatul Hadara, yani maendeleo na namna mjengo ulivyojengwa wa hii nchi, ile hadhara na maendeleo makubwa ni hapa kibla chake. Yani ndio sehemu ambayo watu wengi walikuwa wakiiga na wakipenda, wakitaka kwenda kutembea pahala. Nimewaambia Napoleon anasema ingekuwa dunia yote ni nchi moja, basi capital city yake, mji mkuu wake ungestahiki kuwa Constantinia. Muhammad al-Fatih akafika 6 mwezi wa 6, tarehe 6 mwezi wa Aprili, mwezi wa 4 mwaka 1453, akapiga pale ngome. Ihisari sasa ikafika, vita vikaanza. Hisar ni kuzunguka ule mji kwa silaha na jeshi la bara. Vita vilipigwa na watu wakauzunguka mji wa Constantine kwa muda wa siku 40, 40 days, qital mustamita. Nimewaambia kabla hajafika hapa, aqada almuahadat wasulh, aliyekena mikataba na maadui wake wote huyu kijana, kwamba tusimamishe mambo ya uadui na vita ili apate kupambana na adui mmoja tu. Wote hao watu kina Venetia na vinchi vinginevyo wote wakaandikiana mikataba. Baada ya muda, lakini walipoona huku vita vinaendelea, kwa sababu wao walikuwa ni dini moja, Walipoona vita vinaendelea huku, zile agreement zote walizichana chana, wakaja huku kumsaidia mwenzi wao. Pia Konstantini alipoingia katika kanisa la Aya Sofia, akaanza kutafuta njia ya kuwaita waliokuwa wasaidizi wake au ya kuwaita waliokuwa na akida moja na dini moja wawasaidie. Inasemekana akaomba madada wa najida kwa baba wa Vatican, Pope. Hawana uhusiano huo Maorthodoksi na Makatholiki, lakini katika kipindi hiki waliungana. Baba al-Vatican akapeleka, kukatoka jeshi la watu 700 kutoka Italia, Genoa, likaja na jahazi takriban iddat jahazi ambazo zilikuwa zimebeba wanajeshi 700 zikiongozwa na kamanda ambaye alipofika Constantine yeye ndo alipewa uongozi wote wa jeshi la upinzani. Na jeshi lao lilikuwa likija likifika katika ile minyororo lazima upitie kule, wanaishusha minyororo, jeshi linapita. Lakini jeshi la Bani Uthman halikuweza kupita, likawa liko mbali tu, kila wakipigana nini hawakuweza, mara jahazi zao nyingine zinavunjwa, zinadamirishwa, hawakuweza kupita. Ni jeshi kubwa. Huku kufungua mji imekuwa ngumu kwa sababu baadhi ya jeshi la zile jahazi halijapita, au kuna wanajeshi tu wa nchi kavu kama ami wa kawaida mwenye kupikwa vyembe, mikuki na panga na zile madafi zinarusha makombora. Baadhi ya ngome zao zilibomolewa na zilikuwa zinasababisha kelele kubwa kiasi kwamba zilitia hofu zile silaha za Bani Uthman katika nafsi za hawa Mabyzantine wa Rum pale. Ndio maana mkuu wao kaomba msaada, maana walipata hofu sana, hapa sisi tunavamiwa, hawa wataingia tu. Kabla ya kuingia katika nchi hii Uthman Muhammad al-Fatih alipeleka barua kwa Constantine, akaambia salimu ilayya albalada biduni shurut, huu mji nataka muusalimishe kwangu bila ya sharti zozote, na mkifanya hivyo uqsimu billahi alazim, na kuapieni kwa Allah mtukufu mtasalimika. Fajaishi lan yamassakum bishar wala bisu, jeshi langu halitowagusa nyinyi kwa kitu chochote kibaya. Man arada an yamkutha biamanin wa salam falyamkuth wa man arada an yarhala falyarhal. Baada ya hapo tutakapoingia kwa amani katika nchi hii bila ya vita wala kumwaga damu, atakayependa kuishi hapa aishi, atakayependa kuondoka ataondoka bi aman, na kila mmoja atabakia katika shughuli zake, kazi zako, majengo yenu, kila kitu, lakini niachieni mji huu kwa salama. Kiongozi wao akakataa, akasema hatutaki, hatuko tayari kuusalimisha Constantine abadan. Ndio maana vita vikaendelea. Vita vilipiganwa hapo ndugu zangu, 40 yauma hisar. Jeshi la Muhammad al-Fatih likapata mashahidi wengi waliodondoka pale, wale waliokuwa mbele mbele, na jeshi alikuwa ameliandaa, liko jeshi mbele alafu nyuma kuna kama reserve, wanaita jeishu al-ihtiyati, watu ambao watakuja baada ya hawa ikiwa kukitokea kitu chochote. Jeshi kubwa la Uthman la Muhammad al-Fatih liliuawa lililokuwa mbele mbele, kwa sababu zile ngome walikuwa wakipanda wengine kwa ajili ya kutaka kuzifungua na kuingia kule, walikuwa wakimwagiwa mafuta ya moto yakiwaua na kuwanyoroa nyama zao, na yani vilikuwa ni vita hatari. Manyororo ya moto yale wakipigwa nayo, mikuki na kuja kama mvua. Wako watu wanatetea miji yao. Kila anapoambiwa Fatih anaelezwa habari za hasara, wanajeshi mashahidi wameshadondoka, kila kitu kimekuwa kigumu hapa. Kule je, majahazi yamevuka? Majahazi hayawezi kuvuka, kuna silsila na minyororo iko baharini, hakupitiki, na baadhi ya majahazi yameshadamirishwa na kuvunjwa na jeshi la Kirumi. Mpaka anamuita kiongozi wa majahazi, wewe kwa nini hujavuka mpaka leo? Mpaka anamuuzulu, anamuondoa. Akamwambia bwana, mpe nafasi nyingine. Akamwambia kesho kama hujafungua hapa usije kwangu tena. Ni kijana mdogo, takhtiti zote hizi anazipanga na wanajeshi wake. Inasemekana pia kulikuwa na waziri wake ambaye huyu waziri wake kumbe alikuwa traitor, alikuwa ni khain. Yeye alikuwa akiwasiliana na upande wa maadui ili kufanya sabotaji fulani huku ili wapate kuumizwa wenzake, na yeye yuko pamoja na Wafursi. Akaligundua hilo kupitia kwa mwalimu wake Shamsuddin Aq, Akamuunzulu na yani akamtia adabu kikweli kweli. Alikuja baadaye akabadilika na yeye akawa ni Shamsu, ni Sadrul A'zam. Kuna Masadrul A'zam kama waziri mkuu baadaye akaja akabadilika baadaye. Ala kulli hal, hili jeshi lililokuwa baharini halikuweza kuvuka kuja zao kusaidia wenzao huku, na nilikuwa jeshi kubwa. Nasri ya kufungua mji huu ikachelewa. Baada ya muda wanajeshi kutoka Italy wa maadui wakaja wakaungana, wakatilia nguvu jeshi lao. Jeshi la Fatih bado likawa halijapata nafasi ya kuvuka katika madhiq ya Khalij Dhahabi au Qarni Dhahabi palipokuwa na masilsila. Sasa lilikuwa limepiga kambi katika mji unaitwa Bashiktash. Kule Uturuki kuna mji unaitwa Bashiktash, kwa Uturuki ni Besiktas. Hata nadhani kuna timu ya mpira inaitwa hivyo Bashiktash. Katika zile nchi, zile timu zinatoka katika miji ile ya Istanbul, Bashiktash. Hii majahazi yalikuwa yamepiga kambi kama mina yake iko Bashiktash. Pale ilibidi Muhammad al-Fatih awaze, akaambia maadamu hatuwezi tukapita pale, minyororo ile ni geti kubwa, hatuwezi kupita, itabidi jahazi zetu zipite nchi kavu. Wengine wakawa wanashangaa, kijana anasemaje, jahazi kutoka lini inapita nchi kavu? Jahazi kwake baharini, sasa anatuambia jahazi zipite nchi kavu, zitapitaje? Lakini ndio kishasema kiongozi, akasema zitengenezwe jahazi hafifu hafifu, sio nzito. Zikatengenezwa 67 zikawekwa tayari. Akaambia hizi jahazi zinatakiwa kwa usiku mmoja zibururwe, zipite hii sehemu ambayo kuna macheni ya silsil, zikadondokea upande mwingine. Ikitizamwa ile si ardhi kwenye lami kama hivyo, ardhi yote haiko tambarare, kuna mabondo, kuna mlima, kuna nini, zitapitaje? Akasema chukueni mbao, zikapitwa mbao kama zimepigwa randa hivi, mbao smooth, alafu zikaroweshwa samli na mafuta, zile jahazi zikawa zinabururwa kupitia chini ya zile mbao na watu wenye miraba minne katika wanajeshi na manyororo wanaziburura kwa umbali wa meli tatu, zikabururwa kwa usiku mmoja, kwa sababu mkifanya baadhi ya siku 3, 4, 5, jeshi la adui litajua na mtapata kipigo. Usiku mmoja meli 5 yakabururwa majahazi, yakadondokea upande wa pili, yakaovercome ile macheni ya baharini, ikaenda mpaka Istanbul. Wale walipoamka asubuhi wanalikuta jeshi la Bani Uthman lipo Istanbul na majahazi yao yamepitaje? Hawakujua hii mbinu ya huyu kijana Muhammad al-Fatih. Kwa hiyo wanaposema kwamba muombeni Mungu asitokee mtu kama huyu tena, wana maana mbali. Fikra gani hii ya kupitisha jahazi nchi kavu? Kuna ile mithali inasema inna safinata la tajri ala al-yabas. Kuna msemo mmoja unasema tarumu al-izza thumma tanamu al-layl yaghusu al-bahr man taraba al-laali. Na kuna mwingine unasema inna safinata la tajri ala al-yabas, jahazi halipiti nchi kavu. Muhammad al-Fatih alilipitisha nchi kavu. Likafika jeshi likawa surprise Marumi wa Konstantini, na vita vikawa vikali, na hili tukio hili lilivunja kabisa maanawiyati ya jeshi la adui, likakusanyika na mfalme wao katika kanisa la Aya Sofia. Sasa tunafanyaje? Mambo ndio kama hivyo, ngome zingine zimeshavunjwa, jeshi sasa linaanza kuingia. Wengine wakasema hatuna la kufanya sasa, tuweke shingo zetu tayari, au watu waje watuchinje tu. Dua wakawa wanaomba kwa lugha zao wenyewe huko katika kanisa lao, wakaomba madua ya Fatih. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa nguvu na jeshi lake wakaingia. Baada ya vita vikubwa vya siku 40, jeshi la Inkishari linataka kula nyama tu, wakaingia katika mji wa Constantine tarehe 29 Mei 1453, mji wa Constantine ukafutahiwa. Kijana ana zaidi ya miaka 22, takriban miaka 23, Muhammad al-Fatih akaubadilisha kutoka katika jina la Konstantinia akawa Istanbul, yani Islambul.
Istanbul maana yake Islambul, yani Madina Islamia, yani mji wa Kiislamu. Na wakati huo ulikuwa ukishakuwa vita na kanuni zao na sheria zao, wakati huo wa vita, ukishakuwa mji kama huu umeushinda kwa vita, yote amri iko chini yako, ukitaka unafanya unalo wataka. Wale walikuwa wanajua hilo, wakaenda wasema tuko tayari bwana, aje tu sultani wenu, tunajua tutachukua, sababu tunajua walikuwa wakija kila watu tunapigana nao katika mji huu, walikuwa wakituua tu, watoto wetu, wazee wetu wote wameshakufa, na nyinyi mmeshaingia hapa, basi tunasubiri kufa. Muhammad al-Fatih adhuhuri akaingia katika kanisa la Aya Sofia na jeshi lake. Kabla hajaingia kanisani huku alikwenda kumzuru mwalimu wake Aqshamsuddin, akampata na sujudu, analia, anamwombea dua kijana wake ambaye alikuwa akimchochea kwamba wewe utafungua, wewe ndo ni'mal amir, jeshi lako ndo ni'mal jaish. Akaingia kanisani akahutubia, akazungumza nao, akawaambia sasa kila mmoja abakie pahala pake. Kwa nini mnalia? Asema historia tunaijua vizuri, na watu huwa wanaambia Waislamu hawa ni magaidi, hawa wanaua watu, sasa tunajua mtatuua tu. Asema hapana, mimi sikuja kuua watu, na nilimletea barua mapema mfalme wenu, mji huo usalimishe mapema na mtaondoka kwa amani, lakini hakufanya hivyo. Na lakini nimeingia kivita, japo nayo fursa na kanuni na sheria inaniambia nichukue kila kitu, nini mateka wangu, lakini asdara alaihimul afwa tam, akasema nyote mmesamehewa, nyote nyote mmesamehewa. Anayetaka kwenda nyumbani kwake abaki na nyumba yake aende aishi hapa kwa amani, asiyetaka nataka kuhama mji huu aondoke aende kwa amani. Na natoa fatwa, natoa kauli kwamba makanisa yote yalokuwepo katika Konstantinia mimi nitachukua nusu tu, nitayabadilisha yatakuwa misikiti, nusu na kuachieni wenyewe mfanye ibada zenu. Unaweza ukaona kauli hii kama ni ya ajabu, lakini sio ya ajabu hata kidogo. Kwanza, kanuni inamruhusu mpiganaji anaposhinda adui yake ndo kila kitu kimeingia katika mikono yake. Alafu pili, jeshi la Kinasara ulilokuwa likipigana na pahala kulikuwa na dola za Kiislamu au Waislamu, zilikuwa zikifanya maajabu. Ile misikiti yote bila hata ya kubakisha hata mmoja inabadilishwa na kuwa makanisa. Kama hunabisha, isome historia ya Andalus, Spain. Mpaka leo kuna misikiti Andalus imebadilishwa, imekuwa masinagogi, mengine ni makanisa, mengine ni mahoteli hasa. Na nchi nyingi nyingi tu zipo athari, kwa sababu Spain Waislamu walikaa miaka 800, zaidi ya karne 7 wapo pale. Kwa hiyo miji yote Andalusia, hata Madrid, hata Barcelona, hata Ishbilia, Ishbilia ni Sevilla, hata Gharnata, Granada, hata Qurtuba, Cordoba, huko kote ukifika utakuta misikiti na makatibu na kila aina zote zile. Walipoingia wakashinda, ilibadilishwa ikawa ni makanisa, hakubakishiwa hata kitu. Na mpaka leo, labda wenyewe sasa hivi katika hali hizi kuna watu wanatokea wananunua zile, inarudi wanaibadilisha. Mpaka leo ukitembea Spain utakuta hivyo. Fatih hakufanya hivyo. Fatih hakusema makanisa yenu nyote na yachukua na yabadilisha msikiti, hapana. Alisema nachukua nusu, hii nusu nawabakishia wenyewe, endeleeni na mambo yenu. Akachukua nusu moja, katika hiyo nusu ni hili kanisa linaloitwa Aya Sofia, ambayo juzi juzi hapa ni miezi kadhaa tu Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alishiriki, kwa sababu baada ya kufunguliwa yeye Muhammad al-Fatih kalifanya msikiti, na ukifika utaona Aya Sofia na manara, kulikuwa na picha. Unajua makanisa wanaweka picha zao zile za nini yao zote zile wakazifunika funika. Msikitini hakutaki kuwa na picha, wakatizama sehemu ya kibla wakaweka mimbar, ikabadilika likawa ni msikiti. Baada ya muda ilipodondoka Daulatul Uthmaniya, wakaja wakaifanya ni museum. Hata sisi wakati tunaenda, mimi na wenzangu, ilikuwa bado ni museum. Ni iko karibu na Topkapi Sarai. Unatoka pale unaenda kuitembelea kwa kukata ticket, unaingia kule unaona ile maalim ni museum tu, nyumba ya makumbusho.
Lakini juzi juzi Rajab Tayyip Erdogan, Mwenyezi Mungu ampe siha na afya, na baladia ya Uturuki walirudisha tena kuwa msikiti, na mpaka sasa hivi bado sasa hivi ni msikiti. Kwa hiyo wakati msikiti ni wakati ule wa Muhammad al-Fatih, ikarudi ikawa msikiti, na wakaachiwa makanisa mengine, wakafanya wenyewe nyumba zao za ibada na wakaishi. Na ndio maana Waturuki wa Byzantine wa Rome walikuwa wanasema katika maneno yao, ufaddilu an ara imamata at-Turkiya al-Uthmaniya badalan min an ara qubba'a al-Urubi. Anasema bora nione kilemba cha Bani Uthman kuliko kuona lile kofia la wazungu. Anasema wazungu wametufanya vibaya, lakini Bani Uthman walivyoingia Uturuki wametudekeza, wametupa huru, hatukuchinjwa, hatukufanyiwa ubaya wowote. Kila mmoja tena waliambiwa kama kuna watu wengine wanataka kuja kuishi hapa waje tu washirikiane nasi katika nini, kuendeleza nchi yetu. Hakadha alislam, huo ndio Uislamu. Uislamu hauui watu eti bila ya kosa wala bila ya sababu yoyote, na ukiona unapigana na mtu una muamala naye, faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum, anayewafanyia uadui nanyi mfanyieni uadui tena kwa kiwango kile kile cha uadui wake. Hata kwenye uadui msifike zaidi ya kile mlichofanyiwa. Kama unataka kulipiza kisasi pia si zaidi ya kile ulichotendewa, bimithli ma i'tada alaikum. Uislamu ni dini ya amani, ni dini ya peace, sio dini ya kushambulia watu ovyo, sio dini ya kuua watu ovyo. Ndiyo dini inayosema man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jamia, mwenye kuua mtu bila ya dharura, bila ya sheria, bila ya haki, ni kama amewaua watu wa dunia nzima. Uislamu unasema hivyo. Mwenye kuua mtu bila ya haki ni kama ameua watu wote. May 29, 1453 ikadondoka Konstantinia, ikawa ni mji wa Kiislamu, jina Istanbul. Akajenga Muhammad al-Fatih msikiti wa kwake. Huu msikiti unaitwa Jami' al-Fatih Muhammad al-Thani, aliujenga yeye Muhammad al-Fatih. Upo mpaka leo na tumeitembelea hii misikiti. Uzuri wa historia, katika walimu zetu walikuwa wakitusomesha historia mmoja, kila alikuwa akitupa baadhi ya miji ya kihistoria, alikuwa akituambia na hapa nilikuwepo na hapa nilifika. Basi sisi wanafunzi wake tulikuwa tukifurahi sana kwamba anayetuhadithia hivi vitu na yeye alikuwepo, yani hizi sehemu amekanyaga, amefika, ameenda, ameona. Laisa alkhabar kaliyan. Mwenyezi Mungu awarehemu walimu wetu waliokufa na walio hai, Mwenyezi Mungu awape siha na afya. Dolatul Uthmaniya ikajikita zaidi sasa na ikachukua makao makuu yake sasa ni hapa Istanbul. Muhammad al-Fatih akaenda kumzuru mwalimu wake Akshamsuddin. Alipofika akazuiwa kuingia, akarudi. Yani angalia, kiongozi anazuiwa, hapewi ruhusa na shekhi. Namna gani walikuwa wakiwaheshimu ulama wao. Akakaa, baada ya muda akaonana naye, akamwambia Sheikh, mimi sasa nimeshafungua mji wa Istanbul, uko mji wa salama, na si mji huu tu. Wanasema Muhammad al-Fatih fataha 17 daula, alizifungua dola 17, 17 hizi zote Yunan, Greek, Ugiriki, Greece, Albania, Romania, Serbia, hizi zote Austria, Hungary mpaka Italy. Nia yake ilikuwa ni kwenda mpaka kufungua mji wa Roma. Huu Roma, huu Roma Katoliki. Alikuwa njiani anakwenda, wakati wake yeye alipokuwa ameshakuwa amestakir, anakwenda kwa Baba al-Vatican. Wanasema alikuwa akiunda jeshi, anatoka anakwenda, alikuwa hamwambii mtu anakwenda wapi. Siku moja aliulizwa na jeshi wake, kwani kiongozi tunakwenda wapi? Akamwambia, unaona masharubu yangu mmoja tu katika masharubu haya hayajui nakwenda wapi, simwelezi mtu yoyote pahala tunakokwenda. Miongoni mwa siri ya kufanikiwa katika mambo yake mengi, Ilikuwa si kwa sababu ndani ya jeshi kuna watu wengi, kuna wasaliti, kuna wengine wanapewa pesa, kuna anasema hakuna mtu anajua. Lile jeshi lilikuwa linakwenda Italy, na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema kutanaba kwamba Konstantinia itafunguliwa na Roma itafunguliwa. Aliwahi kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya aliyasema, akasema Muhammad al-Fatih, Konstantinia nimeshaifungua na nataka mimi ndiye aliyetabiriwa na Mtume kuifungua Roma. Kumbe alikuwa anaenda Roma. Kwa bahati jeshi hili halikufika. Muhammad al-Fatih alifariki njiani. Baadhi ya riwaya zinasema alikunywa sumu, alinyeshwa sumu. Visa vya sumu ni vingi sana katika Daulatul Uthmania. Njiani akafariki, na ilikuwa miongoni mwa tukusi za hawa watu, amiri alikuwa akifa, jeshi haliendelei, unarudi nyumbani kuangalia amiri mpya anasema nini, sultani mpya anasema nini. Likarudi zao nyumbani, halikukamilisha. Alipokufa, kanisa Roma lilipiga kengele kwa muda wa siku 3 kusherehekea kifo cha Muhammad al-Fatih. Hii kwa ufupi kabisa ni historia ya kijana Muhammad al-Fatih. Inshallah nisubirini katika Daulatul Uthmaniya kuja kuieleza historia ya Suleiman al-Qanuni au Suleiman Khan, ambaye baada ya Muhammad al-Fatih alikuwa Bayazid al-Thani, akawa Salim al-Awwal, akawa Suleiman al-Qanuni. Inshallah ntadhiruna katika halaka zijazo biidhnillahi tabaraka wa taala katika historia hizi tamu za Bani Uthman. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibina. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.